Kwa jina naitwa Exuperius Niwemjuni. Mimi ni managing partner au mkurugenzi mtendaji wa kampuni inaitwa 100 Fold International. Hii ni business consulting firm iko Dar es Salaam, na sisi tunafanya kazi ya kutoa ushauri wa kibiashara, lakini pia tunatengeneza program mbalimbali kwa ajili ya kusaidia jamii, especially vijana. Hapa tupo kwenye event inaitwa Young Investors Conference. Hii ni kama naweza nikasema ni campaign. Ni campaign ya kuwafikishia vijana fursa na nyanja mbalimbali za kiuwekezaji ambazo wengi sana hawazifahamu. Na tunagusia sana masoko ya hisa na masoko ya fedha, lakini pia na masoko ya mtaji. Kwa hiyo tuko hapa Nkrumah Hall, University of Dar es Salaam, na tumeshirikiana na Dar es Salaam University Finance Association, lakini pia tumeshirikiana na Young Investors Forum pamoja na A-Trader. Asante sana.
Umesema ni kuwafikia vijana na leo mko hapa chuo, itakuwa ni vijana ambao tayari ni wasomi. Je, mna mkakati gani kuwafikia vijana ambao si wasomi, labda wako mtaani huko na wangependa kuwa wawekezaji?
Sawa, asante sana. Sisi tupo kwa ajili ya vijana na tumetarget vijana ambao ni wasomi, lakini vijana ambao ni wafanyabiashara. Na tunatamani kila kijana aweze kufanya biashara, aweze kuongeza mtaji kupitia kwenye haya masoko pia. Kwa hiyo hii conference sio kwa ajili ya wanafunzi tu, lakini pia kwa ajili ya wafanyabiashara. Lakini pia tuna programs zingine ambazo tunazifanya ili kuwafikia moja kwa moja huko walipo nje ya maeneo kama haya, kwa sababu tunajua uhitaji ni mkubwa na elimu ni ndogo. Kwa hiyo hii ni kampeni ambayo ni endelevu. Asante.
Waziri wa uwekezaji Geoffrey Mwambe alisema tatizo wa Tanzania tunaweka lakini hatuwekezi. Wewe hii dhana unaifafanua vipi?
Asante, hiyo ni swali zuri. Tatizo kubwa la ambao tumeweza kuliona kwa Tanzania ni kwamba Watanzania wengi tunajitahidi, tuna nidhamu ya kuweka, especially kwa mfano, kwa ukiangalia mfano mzuri kama vikundi kama vikoba, ukuaji wake ni mkubwa sana. Vikoba vinachangia mpaka sasa hivi ni zaidi ya trilioni 1.2 kwenye pato la taifa, ile GDP. Lakini kuja kuangalia uwekezaji ni kitu ambacho kidogo ni changamoto, kwa sababu unapowekeza pesa ili iweze kuzalisha zaidi inabidi uiwekeze kupitia sasa kwenye vitu kama kwenye masoko ya mitaji, mfano kununua shares au hisa kwenye makampuni, mfano kununua hati fungani, mfano kuweka pesa kwenye benki kwenye hizi product kama FDR na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tumewaletea sasa hii kitu ili iweze kuwasaidia, na ndio maana tumeleta kitu kama hiki kinaitwa Young Investors Conference.
Kuna changamoto katika uwekezaji. Wengi wanaowekeza au wanaonunua share kwenye makampuni huwa hawatoi taarifa kwa familia zao. Wanafanya kitu kama siri, inapelekea muda mwingine hata familia kukosa gawio, labda mpendwa wao alikuwa ni miongoni mwa uwekezaji. Unadhani hii dhana ya kuwekeza kisiri na kutoshirikisha familia inasababishwa na nini hasa?
Hii dhana nafikiri inasababishwa na kukosekana kwa ufahamu wa kitu ambacho wanakifanya watu. Lakini kuwekeza ni kitu cha muda mrefu na kinahitaji insurance, kinahitaji assurance pia, kwamba ukiwekeza unapaswa kuambia ndugu zako na jamaa zako kwamba nimewekeza sehemu fulani, wafahamu. Kwa sababu unaweza kuwekeza leo ukaja kupata faida baada ya miaka mitatu minne. Unajua kama je, una uhakika kwamba utakuwepo hai. Sasa ukishajua kitu cha namna hiyo, lazima uhakikishe kwamba watu wako karibu wanafahamu. Kama ambavyo tunafanya kwenye bima, ndio tunapaswa kufanya pia kwenye uwekezaji. Ukiachana na swala zima la kufanya program kama hizi, lakini sisi tunasaidia vijana na of course makampuni na biashara ndogo ndogo pia kwenye nyanja nzima ya kodi, masuala ya mahesabu, wasibu, kuwasaidia pia kutunza mahesabu yao vizuri, lakini pia tunasaidia kuhakikisha kwamba wanaendana na hali ilivyo ya kiuchumi, kuhakikisha kwamba biashara zao zinaenda vizuri, tunatengeneza mifumo mizuri ya biashara zao. Kwa hiyo sisi tunapatikana hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Tanzanite Park, Victoria, na wanaweza kanipata pia kwa mawasiliano yangu ambayo ni 06 52 44 16 32.
Kwa majina kamili unaitwa nani?
Naitwa Bryson Qambaita.
Bryson, wewe ni nani hapa?
Okay, kwanza mimi ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nasoma mwaka wa tatu shule kuu ya biashara, lakini pia ni rais wa Dar es Salaam University Finance Association, DUFA Association, ambayo tume partner pamoja na 100 Fold na A Trader na Young Investors Forum katika kuandaa hii event yetu ya leo ya Young Investors Conference.
Leo mmeandaa event, ni mara nyingi mmekuwa mkifanya hivi. Mmeona hizi event zina impact kwa wanafunzi?
Yes, kwa sababu lengo kuu la association yetu ya DUFA ni kusaidia katika kuelekeza watu, kushare knowledge kuhusu mambo mbalimbali ya biashara, ujasiriamali, lakini leo tulijikita zaidi katika uwekezaji, maana ni tatizo. Tumegundua kwamba ni tatizo sisi kwa sababu tumesoma tunajua. Tunaangalia zile ripoti za DSE, unakuta zaidi ya 97% ya wawekezaji katika soko la hisa ya Dar es Salaam ambalo liko Tanzania, liko Dar es Salaam, ni watu wa nje, ni watu ambao ni wageni. Kwa hiyo ni tatizo kubwa. Alafu kuna watu wengi mtaani ambao unakuta analalamika, sina mawazo ya kufanya biashara, nina mtaji, sijui niweke wapi hela. Kwa hiyo hii pia tumegundua kwamba ni fursa. Ukiwaelekeza watu wanaweza wakaitumia kama njia pia ya kuwekeza, lakini pia kupata kipato cha ziada.
Sasa umesema leo mmejikita kwenye uwekezaji, wengi walikuwa hawafahamu kuhusu uwekezaji. Sasa tumetegemea watu waliohudhuria leo wameweza kufahamu kuhusu uwekezaji. Hivyo tutegemee DUFA wanaenda kuwa wawekezaji. Turudi kwenye uwekezaji. Uwekezaji umekuwa na changamoto nyingi sana, hasa mazingira ya uwekezaji, na tumesikia hata Rais akiwa anasema mazingira ya uwekezaji yamekuwa magumu. Nyinyi kama baada ya kupata semina hii ya leo mmejiandaa na changamoto hizo kukabiliana nazo au mna way forward ipi?
Okay. Tatizo kubwa zaidi lililopo au changamoto kubwa zaidi ambayo mawekezaji katika soko la mitaji wanaopatana nalo, wanalokutana nalo ni kukosa elimu. Watu wengi hawana elimu, hawana ujuzi. Ndio maana kama umeobserve event yetu ya leo ilikuwa ni kwa ajili ya kuwapa watu elimu, ni kwa ajili ya kuwapa elimu. Kwa sababu ukishakuwa na elimu, kitu cha kwanza ukipata hela utajua uifanyie nini, utakuwa na wazo tayari. Kwa sababu ukipata hela alafu hujui utumia wapi, ni rahisi sana hiyo hela kupotea. Lakini ukiwa unajua tayari unataka ufanye nini, ni rahisi ukipata hela uweze moja kwa moja ukainject katika hilo wazo ambalo ulikuwa umelipata. Kwa hiyo tatizo kubwa ambalo lilikuwepo ni katika elimu. Watu hawana elimu, watu hawajui namna ya kuwekeza, watu hawajui wawekeze wapi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza tumeisolve siku ya leo ni ya kutoa elimu kwa watu. Lakini changamoto ya pili ambayo tumeisolve ni tatizo la connection, tatizo la network. Leo tumewakutanisha watu ambao wame attend katika event hii, tumewakutanisha na watu ambao ni wawekezaji mbalimbali. Tumekutanisha na Mwalimu Emilian Busara, tumewakutanisha na kina Anthony Luvanda ambao ni wawekezaji wa muda mrefu ambao ni wazoefu. Kwa hiyo unapowakutanisha yule ambaye anataka kuwa mwekezaji na yule ambaye ni mwekezaji, tayari umewapa nafasi ya kuwasiliana, ya kuongea, ku exchange mawazo mawili matatu, tayari inakuwa imemsaidia kuliko ukiwa unasoma tu mwenyewe kwenye kitabu au unasoma mtandaoni, ni tofauti na ukiwa na mtu wa kukusaidia. Kwa hiyo watu ambao wamepata nafasi ya kushiriki katika event ya leo wamechangamka, watakuwa wamepata nafasi ya kukutana na mentors ambao watawasaidia katika shughuli zao za kiuwekezaji, na automatically tutakuwa tumesolve hilo tatizo la kukosa wasaidizi katika masuala ya uwekezaji. DUFAS ni jumuiya ya wanafunzi ambao lengo letu ni kutoa elimu, kuwakutanisha wanaojua na wasiojua, kutoa fursa na nafasi mbalimbali kwa wanafunzi kuhusu masuala ya uwekezaji na biashara. Kwa hiyo hatushiriki moja kwa moja katika kuunda sera, lakini tunaweza kutoa maoni, maana tumekutana na viungo mbalimbali vya serikali leo. CMSA walikuwepo, mamlaka ya masoko ya mitaji na dhamana walikuwepo, soko la hisa, wawekezaji, wawakilishi walikuwepo. Tunakutana na watu kama hao. Kwa hiyo tunapokutana nao, kwa sababu sisi ni wanafunzi, kwa sababu sisi ndio wawekezaji wa baadaye, tunajua changamoto ambazo wanakutana nazo, na kwa hiyo tunapata nafasi ya kuwashauri wafanye namna gani, waje na mbinu gani mpya za kusaidia. Kwa sababu changamoto ya kwanza, kwa mfano, ambayo naweza nikutolea, madalali wengi wa soko la hisa wengi wapo Dar es Salaam tu. Yaani wapo mkoani Dar es Salaam tu. Wachache wako Mbeya na Arusha, wachache sana. Lakini kuna mikoa zaidi ya 30 Tanzania ambao kote hao watu wakipata elimu wanaweza wakawa wawekezaji. Lakini sasa watawekeza vipi kama hamna madalali, kama hamna watu wa kuwaelekeza, kama hamna wakala, kama hawana washauri? Kwa vitu kama hivyo tunapokutana na waheshimiwa wawakilishi kutoka serikalini, tunawashauri kwamba waliangalie kwa jicho la tofauti. Event kama hizi ambazo tunazifanya, tumekuwa tukifanya kwa Dar es Salaam, lakini kwa siku za mbeleni tunaweza tukaenda tukafanya na mikoani pia, tunaweza tukafanya Young Investors Conference Morogoro, Young Investors Conference Mwanza, Mbeya, inawezekana, ili tuweze kutoa hii elimu kwa watu wengi zaidi waweze kupata hii elimu na waweze kusaidia. Lakini katika kutunga sera hapana, Lakini tuna uwezo wa kushauri tunapokutana nao katika matamasha kama haya.